Yes, ni siku nyingine tena, ni tarehe 17 ya mwezi wa pili 2023. Kikosi cha mnyama kiko nyuma yangu kikiwa kinapasha, kinaweka misuli moto kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri, na kesho watakuwa na mchezo wa kukata na shoka dhidi ya Raja Casablanca kutoka Morocco. Mchezo huo utapigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe mchezo wa kwanza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Horoya, hivyo wanahitaji matokeo ya aina yoyote katika mchezo wa kesho ili waweze pia kupata nafasi nzuri na kujihakikishia kufuzu katika hatua inayofuata. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea kuwa nasi na endelea pia kushuhudia na kuenjoy mazoezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Itakie pia heri klabu hii, kwa maana ikifanya vizuri pia Tanzania imefanya vizuri kunako mashindano ya kimataifa. Yes, na ni asubuhi tulivu ya tarehe 17 ya mwezi wa pili 2023. Mapema tu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali akiwa anapasha pasha kuelekea kunako mchezo wao wa kesho dhidi ya Raja Casablanca kutoka Morocco. Hao ni wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wanajiandaa vilivyo, lakini kwa mbali kuna vigoma vinasikika, ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakijaribu pia kujiandaa kuweka makoo safi, kuweka ngoma safi ili kuhakikisha kwamba kesho sherehe inakuwa nzito kweli kweli ndani na nje ya uwanja. Hao ndio Wekundu wa Msimbazi Simba, hawana jambo dogo linapokuja swala la mashindano ya kimataifa. Nikukumbushe tu kwamba mchezo wa kesho klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa vyovyote vile wanahitaji ushindi ili kujihakikishia kuvuka katika hatua nyingine. Mchezo wa kwanza walilazimishwa kipigo chembamba cha bao 1-0 dhidi ya Horoya kutoka Guinea, na huu mchezo wao ni wa pili na wanacheza katika dimba la nyumbani, kwa maana ya kwamba ni mchezo wa kwanza katika dimba la nyumbani, hivyo wanahitaji alama tatu muhimu ili kuendelea kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele. Nikwambie tu kwamba wachezaji wako wengi kweli kweli ambao wanapasha wakati huu, lakini taarifa njema ni kwamba wachezaji tegemeo wote wanaonekana hapa. Yuko Moses Phiri ambaye mechi nyingi pia hakuonekana, na hata ile dhidi ya Horoya alitokea benchi, lakini pia yupo Saido Ntibazonkiza Father kutoka Bujumbura Burundi, naye yupo anaonekana kwamba yuko kamili kweli kweli. Kesho anaweza akaanza kama mwalimu tu ataamua kumtumia. Lakini pia Mohamed Hussein anaonekana hapa, yupo pia Jonas Gerard Mkude Nungunungu anaonekana pia, kiungo Punda Mdhamiru Yasin pia anaonekana, Inoki Inonga, lakini pia Baba Esther yupo John Raphael Bocco yupo pia Kibu Dennis na wachezaji wengi Sako, hata bwana mdogo pia Peter Banda na yeye anaonekana yuko fiti kweli kweli, lakini pia Israel pia wengi walitamani pia kumuona, lakini na yeye anaonekana yupo akiweka misuli moto kweli kweli kuhakikisha kwamba kesho shughuli si ya kitoto. Yes, na kwa upande wa magolikipa ni kama wanaopata kuona pia magolikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wako tayari na wao wanaweka misuli yao moto kuelekea kunako mchezo wa kesho. Aishi Salum Manula yuko Beno Kakolanya pamoja na magolikipa wa ziada wawili, wote wakiwa wanafanya mazoezi kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri kweli kweli na mambo yanakuwa mwake mwake. Kesho Simba anahitaji alama tatu muhimu kwa ajili ya kuhakikisha anafanya vizuri kweli kweli. Hii ni Data Sports na mimi naitwa Nicholas John. Endelea kuwa nasi, lakini pia endelea kutuchagua hili tukuendelee pia kukupa data mbalimbali za michezo zinazopata pia kujitokeza na kuendelea kunako dimba hili la kwa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Yes, huyo ni kocha Robertinho akiwa katikati ya dimba hili la Benjamin Mkapa akishauriana jambo na kocha mwenzie. Yes, na akijaribu pia kutazama mazoezi ambayo yanaendelea hapa ya klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa yeye ndio amezitoa hizi program kwa kikosi hichi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Anaangalia je, wachezaji wake wako fit kiasi gani, huku anajaribu pia kuangalia namna ambavyo anaweza kuwatumia katika mchezo wao wa kesho. Hakika kama nilivyokuambia, Simba anahitaji alama tatu muhimu za Raja Casablanca ili ahakikishe nafasi ya kusonga mbele iko vizuri kweli kweli.
Yes, kama nilivyokuambia hao ni baadhi ya mashabiki wa mnyama wekundu wa Msimbazi Simba, wanafanya nao mazoezi kuelekea katika mchezo wao wa kesho. Kesho hakuna kupoa, kesho ni balaa kweli kweli, kesho ni vita, kesho hakika Simba anahitaji alama tatu muhimu. Mashabiki na wao wamekuja kupasha mapema tu kuhakikisha kwamba kesho hawana kuumwaumwa, hakuna presha, hakuna majoto, ni kuhakikisha tu ya kwamba wanachagiza ushindi wa klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika sisi ni Data Sports na tunaendelea pia kukusogezea taarifa zote muhimu kuelekea kunako michezo ya kimataifa ya Simba dhidi ya Yanga. Yanga yeye atacheza siku ya Jumapili, lakini wakati huu tunakuletea taarifa za mnyama mkali klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wanafahamu kwamba inapokuja swala la mashindano ya kimataifa Simba hana utani ndani na nje ya uwanja, na hata wewe pia kupitia Data Sports naamini hilo linakuingia akilini na unaelewa vizuri kweli kweli. Hao ni mashabiki wa Wanarunyas klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Muda huu asubuhi mapema tu wanaendelea kufanya yao.